Mpira, napenda mpira, napenda matamasha, napenda
Burudani.
burudani, ndio starehe yangu kubwa kabisa.
Jana dakika za jioni kabisa shughuli inatiwa mchanga na wageni ambao mliwakaribisha. Pengine mara baada ya matokeo yale kutokea, uliondoka na picha gani?
Kwa upande wangu mimi niliona ni kawaida kwa sababu ni mahisio yangu au nilikuwa nawaza nasema pengine mwalimu ameamua kuficha siri ya wachezaji wake kwa sababu tuna michezo migumu sana ambayo iko mbele yetu, kwa sababu ukiangalia tarehe 12 tunaenda kwenye ufunguzi wa ligi kwa ngao ya jamii pale visiwani Zanzibar. Tukitoka hapo tuna mechi tatu ambazo ni ngumu sana. Tutakuwa Kagera, tutatoka Kagera tutaenda Mwanza, tukitoka Mwanza tunarudi Singida. Tunaona ni jinsi gani ratiba imebanana sana. Kwa hiyo kwenye ile bonanza la jana mwalimu aliweza kutoa nafasi kwa kila mchezaji aweze kucheza. Sina imani kama ndicho kikosi ambacho ataenda kukipanga kwenda kukutana na mtani wetu. Mimi naamini ameamua kuficha silaha zake, ndio maana kila mmoja alipewa nafasi kidogo kidogo ya dakika chache chache ili kila mmoja aweze kucheza
Kilichofanyika ni kwamba mwalimu ametumia kuficha silaha zake.
kabisa.
Wanasema wengi jana mara baada ya kutoka wameonekana wakilalamika wakisema baadhi ya wachezaji ni kama hawafai, waondolewe mapema. Wewe una lipi la kuzungumzia?
Ukiangalia unajua siku zote mashabiki kitu wanachokipenda uwanjani, haijalishi ni mchezo wa kimashindano au ni mchezo wa kirafiki, huwa tunapenda tu ushindi siku zote. Lakini kwa upande wangu mimi niliona ni kawaida kulingana na the way wachezaji wangu walivyocheza. Mimi naamini sehemu ambayo naweza nikaja kuwajaji wachezaji wangu ni baada ya kucheza mechi 5 mpaka 7 au 8, ndio naweza nikamzungumzia mchezaji whether kwa vibaya au kwa uzuri. Kwa sasa hivi nikisema niwazungumzie mimi nitakuwa ni muongo mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tuwape nafasi kwanza wapate muunganiko mzuri, kwa sababu kuna haya maongezo mapya yaliyoongezwa, basi inabidi mpaka waingie kwenye mfumo na wenzao waweze kuwa kucheza kwenye mfumo mmoja, kwa sababu ukiangalia wachezaji pia walioongezwa wamekuja katika ardhi ya Tanzania, wamekutana na hali ya hewa ni tofauti na wamekutana na mfumo wa mwalimu waliokutana nao ni tofauti. Kwa hiyo mpaka waweze kuondolewa kwenye ule mfumo ambao wametoka nao kwao kuja kuingia kwenye mfumo wa kwetu, of course lazima ichukue muda kidogo. Kwa hiyo mimi nawapa muda na mimi naamini katika muda kwa mchezaji yoyote, na tujue kwamba kwenye usajili ni sawa na kubeti. Kwa hiyo unaweza ukachukua mchezaji akaja akafanya vizuri, au ukachukua mchezaji akawa yuko vizuri alipotoka akaja hapa akaweza kufeli. Kwa hiyo hiyo inatokea. Hiyo kusajili ni kubeti.
Kuna kauli ambayo ilitolewa jana na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kwamba sajili bado zitaendelea, pesa ziko benki, kwa hiyo wana Simba msiwe na shaka. Kauli hiyo imeonekana kuleta sintofahamu kwa mashabiki wa Simba wakisema mbona kama tajiri anatuletea siasa. Vipi wewe kwa upande wako?
Mimi kwa upande wa mwekezaji kiukweli, na hii ndicho kitu ambacho kwanza nalia nacho kila kukicha. Mashabiki wa Simba tumlinde mwekezaji wetu, tumlinde. Unajua mpaka sasa hivi hajawa mwekezaji rasmi, lakini angalia, ukirequest kiasi chochote kwa ajili ya usajili anatoa, ukirequest kiasi chochote kwa ajili labda ya safari yeye anatoa. Ni nani ambaye anaweza akatoa pesa zake wakati bado hajawa rasmi? Kwa nini wanaendelea kukwamisha huu mfumo wa mabadiliko? Kwa nini usikamilike au mwekezaji rasmi wa Simba Sport Club? Unajua sasa hivi wameshaandaliwa machawa kibao kwa ajili ya kuweza kumpinga mwekezaji wetu Mo. Lakini niwaambie, kama tutapambana Mo akatoka, tutalia kilio na kusaga meno. Wana Simba, nawaambia wote, Mo akitoka tutalia na kusaga meno, kwa sababu Mo katutoa mbali. Hao wanaojifanya kwamba wanaipenda Simba sasa hivi walikuwa wapi kipindi hicho kabla Mo hajawa mwekezaji? Na japo nasema yule ni bado kama sio mwekezaji rasmi, kwa sababu mfumo unaambiwa kila siku haujakamilika. Alafu ukiangalia hata upande wa wanachama, sijui kwa nini ni kitu gani kinapelekea kusajili wanachama wapya. Ukiangalia mpaka sasa hivi wanachama ambao wanakuja kwenye mkutano, ukiitishwa mkutano, wamezidi sana, hawafiki 1500. Hii nchi ina mashabiki wa Simba wangapi? Ni wangapi wanatamani kuwa wanachama halali wa Simba Sport Club? Unajua na sisi pia wengi wameshachoka kwa sababu wanatamani kuwa wanachama, hawataki kuitwa washabiki oya oya. Na unaitwa shabiki oya oya huku safari zote, timu kokote inakwenda, mikoa yote unaenda, lakini huna kadi. Inapokuja swala la uchaguzi, huna uwezo wa kwenda kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Kwa nini wanazuia hilo hali? Kwa sababu tunajua kwamba hawa waliopo sasa hivi wana uwezo wa kuamudu, kwa sababu hata uchaguzi uliopita ambao ndo amepita mwenyekiti Murtaza Mangungu, ule uchaguzi ulikuwa na figisu figisu nyingi sana, kwa sababu watu tumeingia ndani tunaenda kupiga kura, unaambiwa karatasi zilikuwa ni colored.
Zinaisha, zinaenda kutolewa kopi. Wewe unajua zimetolewa kopi ngapi? Haya, uwanja nani, ukumbi wa Julius Nyerere International Conference, umeme unakuja unakatika, wakati ule ni ukumbi wa international una majenereta. Kwa nini umeme unakatika alafu mnakuja kuambia kuna box ile kwa haijahesabiwa? Maana yake ulikuwa ni uchaguzi wenye figisu figisu nyingi, mipango mipango mingi. Sasa hivi tumeamua kutulia. Tunasubiria muda wake uishe. Tutaenda tena kwenye box la kura. Lakini mimi natamani uchaguzi hata utakavyofanyika ufanyike wa huru na wa haki. Hatuhitaji mipango mipango. Inatumiza, inatumiza, inatumiza sana. Lakini nakazia tu wana Simba, wanaoipenda Simba, tuhakikishe tunamlinda tajiri wetu Mo Dewji. Asije mtu yoyote akamwambia eti huyu atatoa hela nyingi kuliko Mo.
Unasema kuna mwekezaji wengine wa nje wanahitaji kuweka pesa nyingi sana kuliko Mo.
Sio tusahau. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Timu ziko nyingi zinahitaji wawekezaji. Kwa nini wasiende kwenye hizo timu nyingine? Wanaiangalia tu Simba. Waende kuna Singida, kuna nini? Ziko timu kibao. Waende Mbeya City, waende timu nyingi ziko nyingi. Kwa nini hawaendi kuwekeza huko wanakuja kuiangalia Simba? Mo anatoa pesa nyingi sana. Hata kama ingekuwa ni wewe, huwezi kutoa pesa wakati unajua kabisa hapa mfumo bado hujakamilika. Lakini yule chochote unachomwambia anatoa. Lakini kwa sababu Mo anaipenda Simba kutoka moyoni, ameivumilia Simba kwa kiasi kikubwa mno. Tunajua watu wanampiga vita, lakini naamini vita ataishinda.
Nikushukuru sana.
Niko naye pamoja.